Ndugu zangu wananchi na wadau wa mbolea, kwa mara ya kwanza mkoa wetu wa Manyara umepata fursa ya kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya ya siku ya mbolea duniani. Maadhimisho haya kwa kawaida huadhimishwa duniani kote kila ifikapo tarehe 13 ya mwezi wa Oktoba kila mwaka. Na lengo la maadhimisho haya duniani ni kupanua wigo mpana zaidi na kuelezea masuala mbalimbali ikiwemo mafanikio ya tasnia ya mbolea nchini, lakini pia kutoa elimu kwa wadau mbalimbali hususani wakulima, wafanyabiashara wa mbolea, lakini na wananchi wote kwa ujumla. Na mkoa wetu kwa sababu ni mkoa ambao uko katika maeneo ya kimkakati ya kilimo, tuna maeneo makubwa ya kilimo na eneo kubwa zaidi ambapo tunategemea kulima lina ukubwa wa zaidi ya hekta 900,000 ambazo hizo zinafaa kwa ajili ya kilimo, kwa ajili ya kilimo cha mazao mbalimbali. Na mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ambayo ardhi yake imebarikiwa kutoa mazao mengi ya aina tofauti. Mkoa wa Manyara tunalima alizeti, tunalima miwa, tunalima dengu, ufuta, pamba, katani inastawi katika mkoa wa Manyara vizuri sana. Tunalima kahawa inastawi vizuri sana mkoani kwetu. Tuna pareto, tunalima ngano ikiwa ndio zao kubwa kweli kweli. Lakini tunalima shayiri katika mkoa huu, tunalima vitunguu maji vingi vizuri na vya kutosha. Lakini kila kitunguu saumu kizuri chenye ladha nzuri chenyewe kile organic kinatoka mkoa wa Manyara, haswa ukanda wa Mbulu. Sasa mtaona ni namna gani ambapo mkoa huu umebarikiwa. Hapo sijataja mahindi, sijataja mpunga, ambapo mkoa huu unatoa mchele mzuri unaonukia kwenye viwango vya kimataifa. Mbele kidogo tu hapa Magugu. Kwa hiyo ardhi ya mkoa wa Manyara, ufugaji wake pamoja na kilimo vinachangia kwa zaidi ya asilimia 83 ya pato la mkoa mzima. Kwa hiyo utaona ni namna gani ambapo kwetu sisi kilimo ndio uti wa mgongo kwelikweli wa mkoa wa Manyara.
Mheshimiwa mgeni rasmi, maonesho haya ya mwaka 2024 hapa mkoani Manyara yatawaleta pamoja wadau mbalimbali ambao ni wakulima, makampuni ya mbolea ambayo ni wazalishaji, waagizaji na wasambazaji wa mbolea. Lakini vile vile tuna wasindikaji wa mazao, taasisi za utafiti wa kilimo, vyama vya ushirika, vyuo vya elimu ya juu, taasisi za fedha, taasisi za serikali na asasi za kiraia.
Katika jitihada za kufikisha huduma kwa wakulima nchi nzima, TFRA imefungua ofisi katika mikoa yote 26 nchini, na sasa hivi tuna waajiriwa ambao wako kila mkoa ambao ni wawakilishi wa TFRA. Kwa niaba ya mamlaka namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali kutoa ruzuku ya mbolea kwa mbolea muhimu ambazo zinatumika hapa nchini.